Oh, kwa majina ni Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen.
Leo tuongelee Raila.
Oh, leo sitaongelea Raila. Oh, umejua mimi. Oh, leo nataka tu kuongelea mada. Swali yenye imeulizwa hapa, labda ukuwa unatumia akili kama helmet huwezi sikia.
Asman,
Swali imeulizwa hapa, je, kuna kitu yoyote Tanzania inaweza copy kwa Kenya? Sio ndio mada? Na ndio nataka niwaambie kuna kitu yoyote Tanzania inaweza copy kwa Kenya. Kenya ni country ya comedians. Kenya ni country yenye watu wenye wako serious. Even Tanzania saa hii wakikataa kuleta vitu zao hapa Kenya, wagonjwa wenye wako hospitali wote Kenya wanakufa, kwa sababu wa Tanzania ndio wana supply fruits hapa. Wa Kenya shamba gani utapanda fruit? Utapanda fruit ya ghorofa. Wa Tanzania ukienda pale Marikiti pale Tao asubuhi, Watanzania washafika na machungwa, maembe, paipai, kila kitu. Saa hiyo Wakenya bado wananyamba kwa blanketi. Hapa Kenya hakuna kitu yoyote Tanzania wanaweza copy kwa Wakenya. Oya, oda, oda, oda. Oda, oda, oda.
naona vile watu wako wengi.
Order, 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 order.
Oda.
Tafadhali, ukishakuwa hapo tulia.
Hapa Kenya hakuna kitu yenye Tanzania inaweza copy kwa Wakenya, kwa sababu hapa Kenya ni comedian na TikTok.
Bwana, likes hii kitu ifike 10,000. Hey.
Unapata kama hapa Kenya mnasema ati wa Tanzania wakopi, hapa Kenya ni kizungu kubwa kubwa without kila kitu. Ukipata hapa Kenya mtu anaongea kizungu kubwa, Watanzania wanaongea Kiswahili na chakula iko kwa shamba, watu hawahangaiki.
Bunge sisikia pale niko nakuja.
Wakiingia hapa Kenya wamefukuzwa Wakikuyu pale Gikomba, si Wachaga wamefukuzwa Wakikuyu Gikomba?
Si unasikia bado bunge natoka nakuja. Namalizia.
Kama mko na nguvu, mbona msiwafukuze Wachaga? Kwa sababu wanajua biashara kuwaliko. Wa TZ ni watu ambao wako serious. Unapata kama hata waimbaji wao wako na umaarufu kuliko wa Kenya. Hata gospel wa Kenya wanaweka TikTok. Watanzania unasikia mtu anaimba nini gospel vizuri, unikumbuke mpaka Mungu anaweza shuka.
Ni ukweli. Safari bado.
Lakini ukikuja hapa Kenya ati nataka uniingize ndani.
Ni hadi ako na nyege, ako na nyege.
Ati Yesu nimwagie, nimwagie, unamwagia nini?
Unamwagia.
Watanzania hata kwa kuimba wanaimba vizuri, si kama hapo wa Kenya ati baby ni ng'ang'anie, ni ng'ang'anie, ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo.
Safari bado.
Prrr. Wacheni jo, Wakenya ni TikTok. Nyinyi hata inafaa mkiingia kwa Museveni mfungwe jela maisha. Mtu mwingine hapa unapata Wakenya wote ni TikToker, mpaka deputy president alikuwa TikTok, anavaa koti la kaa hivi, hiyo si TikTok.
Kwanza wasanii. Willy Paul na Willy Paul
Willy Paul TikTok kabisa, amekaranga nywele na kaa kama nywele ya pusi.
amekaranga nywele.
Ati anaenda kupigana na Diamond. Diamond mwenye anapiga mpaka collab na nani?
Na Kofi. Koffi Olomide.
Na Koffi Olomide. Ati anaenda kubishana naye. My friend, nataka niwaambie Kenya hapa kitu yenye Watanzania wanaweza copy hakuna, kwa sababu unaongea tu Kizungu na hakuna kitu yote mnaweza timiza. Mtu anaongea Kizungu na hana bibi. Unaweza kuombea na Tanzania.
Hey, yo.
Tanzania ni watu ambao wamebarikiwa kinyimbo. Nyimbo ya Tanzania unaweza sikia na watoto wako.
Wasichana wao
Unaweza sikia na watoto wako. Wasichana wako nao wazuri.
wamebeba.
Msichana amebeba ni kama amekula paipai tangu azaliwe.
Hajawahi kulwa.
Msichana mwili yake ni nyepesi ni kama msichana mwenye amelelewa tu kwa paipai.
Na Wakenya.
Huwezi compare na Wakenya.
Unaweza pata maji.
Ati ngoma umeweka ya Tanzania, umekaa na watoto. Unasikia kasupu mwenye sauti nyororo mpaka roho yako inarudi. Kidogo kidogo ukisikia ya Mkenya, ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Prrr, sauti ya mnyambo. Prrr.
Mapasta wao
Alafu mnasifu. Pasta ya Mkenya, pasta ya hapa ya Mkenya, mtu anaongea na lugha yenye usikii, ati chakara barabara, alafu sadaka pay pochi la biashara.
Anataka sadaka.
Hiyo ni kitu Watanzania wanaweza copy. My friend, mimi nawaambia Tanzania watu wako serious na wakataa kuleta vitu marakiti hapa, nyinyi wote mnakufa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya muachane na Tanzania. Tanzania iko juu yetu. Mnasema pesa yenu iko juu.
Utapata dem virgin huko.
Pesa yenu iko juu na Tanzania hata kuna dem virgin. Kenya unaweza pata dem virgin.
Hakuna.
Hawa kubeba, hawa kuenda mpaka mjengo hapa.
Wamekulwa wote.
Hawa my friend, Kenya bibi yote ni bibi ya community.
Hakuna mtu anafanya mjengo. Hey!
Tanzania unaweza pata bibi yako. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Mwenye atavuka hapa aende Tanzania, Suluhu shika, peleka Vietnam.
Tundu Lissu.
Wakenya wamezoea Vietnam, peleka Vietnam. Hata Ruto wameshinda huku, hata Ruto wamechora dudu yake akiwa nje.
Ni mtoe. Unakanyaga wa Kenya sana.
Kwa hivyo ukikutana na Mkenya huko, huyo ndiye alichora dudu ya Ruto, weka ndani.
Sikia anaweka. Nani?
Ukipata Mkenya Tanzania, shika weka ndani, huyo ndiye alichora dudu ya Ruto ikiwa nje.
Eh. Hey.
Hata huku Kenya wametuchosha, wanachora mpaka president wetu akiwa amekufa, wanachora president wetu akiwa uchi.
Eh. Watu wa TZ kujeni uone vile Wakenya wana support.
Ukipata Mkenya TZ, shika weka ndani miaka 7.
Kujeni sheni live.
Wametuchokesha.
Bas almost kwanza.